Niwape siri wajomba zangu.
Ndio mjomba jino.
Ila mnaweza kuhifadhi siri.
Wewe sema ndio tuamini au mjomba jino?
Sema kaba, sina kaba.
Msio kama vile wanaume ambao hamna kaba, hamna kolomewa, mwezi kuhifadhi.
Hamna vipi friji langu linagandisha, sijui mpunga.
Mimi alafu ndio na historia umbea umbea, utulizaji nako mtaani sana na historia umbea umbea huu.
Unagandisha.
Hamna.
Sasa nikwambie kitu. Unamfahamu mtoto wa Fundi Juma pale?
Eh, ile bonge.
Eh, yule ambao akasoma soma kidogo sasa hivi polisi.
Eh.
Juzi nimekuta dodo kwenye mrobaini bwana.
Ah, cha mjomba.
Ah, mimi nakwambia kwa sema acha mjomba. Dogo kanikubali kweli kweli.
Ah.
Ah, mjomba.
Ah, uongo bwana.
Na usina moja mjomba wako sina tabu. Pasi za mwisho ni kama maele.
Kweli. Limeanguka tu hiyo.
Hii hapa.
Ah, mjomba jino.
Sitaki kazi ngumu.
Kwa kweli unaona mjomba.
Na
Mjomba na ufupi huo. Ah.
ya wewe mapenzi hapa, japokuwa na madeni mengi kila kona lakini
Ah, mjomba simu yako inaita?
God have mercy upon us.
sio simu ya madeni hiyo.
Si ya hela, itakuwa simu ya hela mjomba.
Simu hela pia zakawa simu ya madeni hiyo. Maana juzi tu kuna jamani nimemwazima shilingi 60,000.
Pokea sasa mjomba jino.
Ah we.
Tena nipokee simu. Halo. Eh. Wa mjomba jino.
Mm.
Jamaa anasema sio mjomba jino ingie 60,000 yangu sijui.
60,000?
Eh.
Sasa nikwambie kitu sehemu hiyo simu itie mfukoni. Iweke mfukoni kwako wewe hapo. Kwa sababu najua kivyo vyote tu. Yule jamaa aliyokupa shilingi 60,000 lazima atakuja nyumbani. Na nakumbuka wakati tunatoka nyumbani tunakuja zetu huku. So yule jirani alikuwa nje tukamwaga tunaenda sokoni mara moja tuangalie nyumbani kwake mtoto jamaa atakuwa kaja nyumbani na yule jirani yetu yule lazima tu atamwambia kwamba yule wametoka hapo wameenda sokoni. Kwa sababu tunamjua jirani yetu kwa mbea mbea yule.
Eh, mbea kule kweli.
Kwa hiyo lazima tuna na jamaa lazima kidogo atakuja huko. Sasa hivi tusifanye mambo mengi. Zetuni hapa, zetuni nyumbani. Najua vyovyote tutakutana naye njiani kwa sababu jirani yetu tunafahamu au nyinyi hamjui.
Jua.
Eh, kwa hiyo lazima tutamwambia wale wako sokoni wametoka hapa Menyaga wameenda sokoni. Kwa hiyo lazima tukutane barabarani. Sasa hapa kwa vipi? Lazima tukutane barabarani tu nyumbani.
Zote wapi mjomba?
Tembeni.
Wewe mzee vipi? Mali yako kwanza.
Salama, ninashukuru Mungu sijui wewe.
Haya, shida nini? Shukuru Mungu ya nini mimi hainihusu nini? Haya, shida yangu, shida iko wapi ndugu yangu?
Kivipi sijakuelewa bwana BM.
Deni langu ulikumbuke wiki 3 sasa. Tokea nikuazime 60,000 mbele ya jomba zako hawa. Alafu nikikupigia, oh, ndugu mteja namba unayopiga inatumika. Oh, mara haipatikani. Wewe ndugu yangu au Tigo mna maelekezo?
Hamna bwana BM.
Sikiliza kijana, mjomba wako huyu ni mzee wa story story. Angalia hii nini hapa? Soma hapa kwenye missed call ngapi hizi? Missed call 45. Wewe uoni kweli?
Bwana BM. Mimi kwa simu yangu siona missed call zako.
Ah, la haula wala quwwata billahi. Wewe leo kuongea maneno hayo missed call na simu inaita kabisa.
Labda network, lakini mimi missed call sizioni kabisa kwenye simu yangu. Kweli na ninachokwambia bwana BM.
Lakini mjomba jino.
Eh.
Wewe unasema BM akupigia simu utaweka kindege leo mpaka wiki ijayo ili usimlipe shida yake.
Haya, umesikia maneno ndugu yako? Yaani mjomba, wewe ni umri umeenda. Vijana kama sisi tunajitolea kusaidia watu kama nyinyi wenye kama maskini. Wadogo zako wote wakutegemea. Leo hii unanidhulumu 60,000 wiki 3. Wewe umesema ukipokea hela yako ya ulinzi unanipatia hela yangu. Haya, vipi hatima ya mzigo wangu?
Wewe bwana BM.
Nakusikiliza wewe.
Nivumilie wiki ijayo nitakupatia hela yako.
Kuvumilie vumilie tu, yani kuvumilie vumilie tu kama mama mjamzito akisubiri miezi 9 ili ajifungue, si ndio?
Sina maana hiyo.
Kivipi sasa wakati wewe unadharau? Yaani simu zangu nakupigia unaziona kama deni, yani simu zangu zikija kama deni unazikimbia tu, unazikimbia.
Da, bwana BM. Simu yako yani kama umeme vile. Ikija tu yani inanikata kabisa yani.